Watu msidanganyike, Kristo ni mwingine, kama kweli ilivyo katika Yesu. Paulo anaendelea kufundisha watu kuhusu huyu Kristo katika Galatia sura ya 3 aya 17. Anasemaje? Paulo anasemaje? Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye, haitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa hiyo Paulo anasema bwana, Uislamu unabaki pale pale. Uislamu unabaki pale pale. Hata ninyi kama mtaingia kwenye imani ya Kristo mmepotea, mmepotezwa. Lakini Torati, agano lile la Uislamu haliwezi kuondoka wala kubadilika, inabaki watu wafuate dini ya Kiislamu. Lakini baada ya kuwapata wafuasi wengi, ikabidi sasa aweke kituo rasmi, aweke kituo rasmi cha kuwafundisha watu imani, cha kuwafundisha watu imani. Kituo gani? Ukisoma Matendo ya Mitume, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 11, sura ya 11 kuanzia aya ya 25, 11 25 mpaka 26, kuna maneno pale ambayo tunajifunza kwamba Paulo ikabidi sasa aanzishe kituo rasmi cha kuwaimarisha watu imani. Inasemaje katika Matendo 11 aya 25? Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na wanafunzi, wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wanafunzi wamefundishwa na Paulo na Barnaba Antiokia, ndio wakaitwa Wakristo. Mimi naomba baada ya somo hili kwa Wakristo watakaosikia, wapi Yesu aliwafundisha wanafunzi wake wakaitwa jina Wakristo? Kwa sababu wanafunzi wa Yesu, ukisoma Injili ya Yohana sura ya 8 aya 30 mpaka 31 inasema, alipokwisha kusema maneno hayo wengi wakamwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, nayo kweli itawekeni huru. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaitwa Wayahudi. Wayahudi hawa sio wa kiimani, sababu imani huitwa dini ya Kiyahudi. Wayahudi hawa ni watu. Sasa leo Paulo amekaa na Barnaba wakafundisha watu, ndio wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza Antiokia. Je, Yerusalemu huku wale wanafunzi walikuwa wanaitwaje? Sasa waandishi wametuambia tufahamu maana neno Wakristo. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Sikilizeni maneno haya. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Haisemi kwamba ni wafuasi wa Yesu. Tutajua zaidi hapo baadaye kwa nini Wakristo wameitwa wafuasi wa Kristo badala ya kusema wafuasi wa Yesu. Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Sasa tunajiuliza, je, hawa Waliofundishwa na Paulo na Barnaba Antiokia walikuwa ni wafuasi wa Yesu? Hii ni kuwapoteza watu waelewe kwamba Wakristo ni wafuasi wa Yesu, lakini kumbe walifundishwa na Paulo na Barnaba ndio wakaitwa wanafunzi. Sasa hapa wanasema hao ni wafuasi wa Yesu, jina walioitwa. Sasa swali, je, Antiokia Yesu aliwahi kufundisha wanafunzi ili wanafunzi wake waitwe Wakristo? Hapa watu wamepotezwa. Biblia inaendelea kuwaita wafuasi wa Yesu. Wapagani hao walijua neno Kristo. Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo. Jina la ukoo. Jamani, ukisema Kristo ni jina la ukoo, sio imani. Sio imani. Ndugu zangu wa Tanzania, mnefuata Ukristo mkiwa mnaamini kwamba imani. Wenyeji kule wapagani, ukisema mimi ni Mkristo, wajua huu jina la ukoo hili. Lakini wewe leo kwa sababu ya kutokujua, kutokufahamu, umefanya kuwa imani. Na ndio maana Mayahudi wenyewe wanaofahamu walimpinga Paulo. Paulo akasema hapana, mimi naenda kwa watu wa mataifa, watapokea tu. Na leo Tanzania wamejaa. Wapagani hao walijua jina la Kristo kama jina la ukoo tu, si kama jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au Masiha. Wapagani wale kwa ukisema Kristo, wajua wewe mpagani wewe. Ama Biblia haikukomea hapo. Haikukomea hapo kulizungumza swala hili kama nilivyosema. Baada ya Paulo kupata wanafunzi wengi, ikabidi sasa awaendee baadhi ya wakubwa. Maana alijua kwamba nikiwapata wakubwa hawa wakiamini hii imani, itakuwa rahisi na wafuasi wao kufuata kwa urahisi. Katika Matendo sura ya 26 kuanzia aya ya 24 mpaka 28. Hapa kuna maneno. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, maana naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua ya sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua. Kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Hii ni swali ambalo Mfalme Agripa aliulizwa na Paulo. Lakini kabla Agripa hajajua, Paulo akajibu mwenyewe, najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo anashtuka. Agripa asema, we Paulo wewe, kwa maneno mawili tu unifanye mimi kuwa Mkristo. Kwa hiyo Paulo ndiye aliyewafanya watu kuwa Wakristo. Kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu Agripa, namwomba Mungu, ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu Naye kutaka uwe Mkristo, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Agripa alikataa kwa sababu alijua ukiwa Mkristo umefuata upagani. Wale wenyewe wale watu wa Antiokia wanajua Mkristo maana yake ni mpagani, na Mayahudi hilo walijua, ndio maana waliamua kumvizia Paulo wamuue kwa sababu atangaza Yesu Kristo, na Yesu alikuwa anahubiri imani ya Kiislamu. Vipi utuambiwe leo kwamba ni Mkristo? Ama baada ya kufanikiwa kuwafanya watu kuwa Wakristo, ndipo Paulo akaandika barua kwa Warumi ili watu wafahamu kwamba kumbe imani hii ya Ukristo sio imani halisi ya Bwana Yesu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia aya ya 7 mpaka aya ya 8, kuna maneno pale yanasema, kwa wote walioko Roma, kwa wote walioko Roma, wapendwao na Mungu, kwa wote walioko Roma wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, walioitwa kuwa watakatifu, samahani, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Kristo Yesu. Kwanza nashukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Imani ya Warumi inahubiriwa katika dunia nzima. Ukristo ni imani ya Kirumi. Kama kuna Mkristo anasema hapana, mwalimu, mafundisho uliyotoa yako kinyume na maandiko ya Biblia, naomba tukutane tuzungumze jambo hili. Ama baada ya Paulo kujua kwamba amewapoteza watu, akaandika maneno haya katika waraka wa kwanza wa Korinto 15 18 19. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 aya ya 18 mpaka 19. Naomba watu wasikilize. Nasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Ukisoma Kiswahili cha kisasa ambacho wametohoa ili kuwafahamisha watu kiundani maneno haya, wafuate kwa hiari yao, yanasema na wale wote waliokufa wakiwa wameungana na Kristo wamepotea kabisa. Yaani wewe ukibatizwa kuwa Mkristo umepotea, umepotea. Kama matumaini yetu katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi ni maskini kuliko watu wote. Kwa hiyo Wakristo wote wanaomtegemea Yesu hawa ni maskini kuliko watu wote, kwani wanakwenda motoni, wanakwenda motoni kwa sababu Yesu hakufundisha hiyo imani. Hiyo imani imefundishwa na Paulo. Basi kama kuna mtu anasema hapana, Wakristo kwa mujibu wa maandiko haya yameshuhudia kwamba wao watapata uzima wa milele. Naomba tukutane, tufanye kongamano, tujadiliane ili ionekane kwamba hiyo imani ni sahihi, imetoka kwa Mwenyezi Mungu kwa maneno na matendo, hususani sala wanayosali ndio inayeshika imani. Kinyume na hapo, Wakristo inabidi msilimu kama Qur'ani ilivyosema katika sura ya pili aya 62 baada ya bismillahirrahmanirrahim, na wale walioamini namna kikwao zamani, na wale walioamini namna ya kikwao zamani, na Mayahudi na Wasabai na Wakristo watakaomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sasa kama anavyosema Muhammadi, hao hawatahuzunika. Kwa hiyo mkitaka Wakristo mpate pepo, msilimu. Kinyume na hapo mnaingia motoni. Kwa sababu gani? Hiyo imani haikuanzishwa na Yesu, imeanzishwa na Paulo, na Paulo hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kama jana nilivyozungumza. Kama kuna mtu ana mashaka na somo hili, basi namkaribisha anialike kwao, tufanye majadiliano, tupate ukweli wa ukweli huu kuhusu imani hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya haki, ili kupitia dini hiyo dini zingine zote zife, zisiwepo duniani, bali ibakie Uislamu peke yake kutokana na mafundisho yaliyopo. Tumtakie rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepewa mafundisho ambayo yakifundishwa kwa ufasaha wanadamu wote inabidi wayakubali kuwa ni kweli, na hakuna mwanadamu hata mmoja atakayeweza kukanusha. Lakini amani hii iende kwa wali zake Mtume na maswahaba zake ambao walijitoa kinagaubaga wakapokea Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno yake, na wakakifundisha kama inavyotakiwa. Ndiyo maana hata mimi leo nizungumza hapa, kama si wao kupokea Qur'ani kwa ufasaha, ingekuwa wameipoteza au wameipotosha, nisingeweza kuwa na ukweli huu ambao nauleta hapa. Natoa tamko, agizo, angalizo kwa mwanadamu yeyote aliyoko katika dunia hii, zama hizi ambazo mimi naongea nikiwa hai, aliye nje ya dini ya Kiislamu, aliyopo nje ya dini ya Kiislamu, yani dini zingine zote zilizoko duniani kinyume na Uislamu, kama anaamini kwamba imani yake ni sahihi, matendo anayotenda katika swala ni sahihi, yameamrishwa na Mwenyezi Mungu kimaneno na matendo, mimi namuomba mtu huyo akutane nami, tufanye kongamano la pamoja, tuone je, kweli hiyo imani anayoifuata ni maagizo ya Mwenyezi Mungu au matakwa ya wanadamu tu. Na mimi nitoe mafundisho, watu waone, je, haya kweli ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu au matakwa yake tu. Inshallah, kama mafundisho yake yatakuwa sahihi kwa maneno na matendo ya swala, mimi ninayezungumza hapa nitakubali kufuata imani yake kama ni kweli. Na yeye ambaye atajitokeza Kufanya kongamano na mimi, kama yale nitakayofundisha akiyakubali, basi na yeye afanye uamuzi wa kuingia kwenye Uislamu. Natoa tangazo hili na nataka watu wasikimbie, Wakristo, Mabudha, Tao, Confucius, Mayahudi, watu wa imani zote duniani kinyume na Uislamu, aliye na uhakika na imani yake na mhitaji katika kongamano la pamoja. Na Waislamu na waomba watakaosikia tangazo hili wajiandae, iwapo nitatakiwa kwenda China, basi watayarishe nauli ya mimi kwenda China, tukaupiganie Uislamu watu waufahamu. Kama nitatakiwa kwenda Marekani au kokote kule kinyume na Tanzania, na hata hapa hapa Tanzania kama itakuwa eneo ambalo liko mbali nami, Waislamu wajiandae kutoa sadaka zao zifanye nauli, ili dini ya Mwenyezi Mungu tuifikishe kwa watu. Wakati ndio sasa ambao Qur'an inabidi ishinde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.